Mheshimiwa, siingii sana huko kwa sababu italeta kitu kipya.
Mheshimiwa, naomba, Mheshimiwa, we object, we pray that you strike out that particular reference.
Mheshimiwa, ndio maana nikasema hiyo siingii, nikaitoa.
Which is specific?
Hicho nimekitoa kabla hata hajasimama kaka. Hicho nimekitoa.
Endelea.
Yaani kilikuja na mimi by the way kama walivyoniambia nimeelekeza.
By the way, hairuhusiwi.
Sawa mheshimiwa, nashukuru.
As in, by the way, haziruhusiwi.
Mheshimiwa, nashukuru kwa maelekezo. Nashukuru. Naomba nikiondoe niombe radhi kwenye hilo. Na mheshimiwa, kwa maana hiyo mheshimiwa, bado tunaona mahakama ni lazima iheshimiwe na wote tunaofika mahakamani tuiheshimu mahakama kwa wote. Kwa hiyo tunaomba tu mahakama iendelee kulitolea maamuzi kwa kuangalia hayo. Mheshimiwa, tukija kwenye swala la adjournment, ni kweli mheshimiwa ulituambia tuje tuelezee ni wapi upelelezi umefikia, na ndio oda ambayo ilitoka mahakamani. Mheshimiwa, oda ile haikutuambia tuje tuseme nini kuhusiana na upelelezi, yaani tuje tuseme upelelezi umekamilika kama wenzetu wanavyotaka. Oda ile ilikuwa tuje tuambie mahakama upelelezi ulipofikia. Mheshimiwa, kama oda ya mahakama iko hivyo mheshimiwa, unless kama wenzetu wana oda nyingine. Hakukuwa na oda ya kwamba tarehe inayokuja msipokamilisha upelelezi ni tarehe ya mwisho, basi sijui mahakama itatoa maamuzi. Haikuwa hivyo, ila walichoagiza tuje tuseme upelelezi umefikia wapi. Mheshimiwa, kwa kauli tu ya unyenyekevu, mheshimiwa, nimewaambia ndugu zetu upelelezi wenzetu walipoona wameukamilisha, wakaleta jalada kwa mkurugenzi. Wakati wa kusomwa ikagundulika kuna vitu ambavyo wamevikusanya kwenye upelelezi vinahitaji further investigation. Mheshimiwa, kifungu cha 246, 45, 246 vinaeleza kabla mheshimiwa, kabla DPP hajaamua kufaili kesi mahakama kuu kwa kesi inayosikilizwa na mahakama kuu, anaita jalada likiwa kwenye vijalada vitatu.